Kilichoweza kubainika mpaka sasa hivi ni baada ya viongozi wa Iran kuweza kuangalia na kuweka kikao ambacho wanajaribu kuangalia zile njia na yale maelezo yote yanayotolewa kwa niaba ya wanajeshi ambao wamejaribu kuweza kufanya participation na kuweza kufanya pia kile kilichodaiwa kabisa kwa lengo la kuhakikisha kabisa uchunguzi unaofanyika kwa yale mabomu pamoja pia na zile ndege za chini ya anga ambazo zimeweza kutumwa na nchi ya Israel, na huku kwa viongozi wa Israel wakiwa wameweza kukana swala hilo, huku wakidai kwamba wao hawahusiki. Hivyo mpaka sasa hivi wanajaribu kuweza kuangalia na kuhakikisha kabisa kwamba wanaangalia kuanzia miondoko na kwenye ramani nzima yale yaliyoweza kutokea kuanzia zile ndege ambazo zimeweza kubainika kabisa zimeweza kutoka katika masafa marefu yaliyoweza kutokea katika nchi ya Israel, kwa sababu katika mazingira ambayo iliweza kuonekana kabisa kwamba kutoka Iran ikaweza kupitia katika maeneo ambayo iliweza kuwa ni njia rasmi kabisa ya kimagendo kutokea Israel maeneo ya Gaza, ambayo iliweza kupita kwenye njia ya Lebanon na kwenda Syria mpaka Iraq, ambako pia ndege hiyo iliweza kuonekana imesetiwa direction kuelekea katika nchi ya Iran, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaona kabisa anayehusika na mchongo huo ama anayehusika na swala zima la utekelezaji wa maamuzi hayo wa kuweza kuziongoza ndege hizo ambazo ziliweza kusababisha pia maafa ndani ya nchi ya Iran, inaonekana dhahiri shairi ni nchi ya Israel, ambapo mpaka sasa hivi mambo yanaendelea kuwa ni moto kati ya Iran pamoja na Israel, na bado hakujapatikana mwafaka wa vita hii ambayo mpaka sasa hivi bado inazidi kuendelea, yani vita ya chini kwa chini. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment la hii ni Hatuboi Media short story code katika channel yetu pendwa ya Hatuboi Media.